Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na tumaini u mzima wa afya. Kama unavyoona ni muda wetu hule hule, ni muda na wakati kama ilivyo ada kwetu. Kila siku ya Jumapili tunakutana mahali hapa hapa kumwabudu Mungu wetu katika kanisa lako pendwa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na katika ibada ya leo kama unavyoona tumebarikiwa, tumependeza na utukufu wa Mungu ukiendelea kututunza katika maisha yetu. Na Jumapili ya siku ya leo ni Jumapili ambayo imefanyika hitimisho la wiki ya vijana wa FPCT kitaifa. Sisi tuna mambo mengi sana ambayo yameendelea siku hii ya leo na haikuanza leo. Tulikuwa tuna wiki nzima toka siku ya Jumatatu tumekutana, tumefanya mambo mengi mengi na tumemwona Bwana akiendelea kutukuzwa katika maisha yetu. Bila kupoteza muda, moja kwa moja nikupeleke ukapate kusikia somo letu, ukapate kujifunza kwa undani zaidi kutoka kwa pasta yetu kwa somo linalosema ya kwamba sifa za vijana aliyeokoka aliyepo kanisani, kwamba ni nini anatakiwa, ni maisha gani anatakiwa aishi. Tumejifunza vitu vingi vingi ikiwemo na mambo ya unyenyekevu ya nini. Nisimalize uondo, karibu ukapate kumsikiliza mhubiri wetu na imani utabarikiwa na utapata kujifunza mambo mengi sana. Karibu.
Nataka sifa ya kijana aliyoko hapo jamani kanisani. Mwambie wewe upo kanisani. Sifa ya kijana aliyeokoka ambaye yuko hapo jamani kanisani. Hapo tungeweza kusema aidha Galilaya Temple, aidha sehemu nyingine ya makanisa ya waliokoka. Sifa ya kwanza, kijana aliyeokoka ni mtii. Kijana aliyeokoka yoyote anayetegemea kwenda mbinguni na baraka za Bwana, sifa mojawapo lazima awe ni jamani mtii. Kutii ni kupokea maagizo yote na kuyatekeleza. Ndio maana sijawahi kupita jeshini, ila nimewahi kukaa jeshini. Wale watu wanapofanya mazoezi hakuna neno hapana. Bwana asifiwe. Ni twende mbele, hata kama jambo fanya wapendwa huliwezi au unataka hulitaki. Sasa sifa ya kijana lazima awe na uwezo wa kupokea maagizo. Akisha yapokea maagizo awe na uwezo wa kuyatekeleza. Petro wa kwanza 5:5-7. Jana wapo wasomaji?
Petro wa kwanza
5:5-7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 ukianzia mstari wa 5, maneno ya Mungu matakatifu yanasema, vivyo hivyo ninyi vijana,
Vivyo hivyo ninyi vijana
watiini wazee,
watiini wazee,
naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
na nyinyi nyote jifungeni jamani unyenyekevu,
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Amen.
Kwa nini wani jamani wazee? Kwamba kijana uliopo kanisani, kijana unaompenda Yesu, sifa mojawapo ya kijana aliyeokoka lazima awe mtii. Ukiona kijana ana uwezo kwenye kutii kuna kukemewa, kuna kuonya. Jamani, haleluya. Hatuishi tu kwamba haleluya haleluya. Tunapokwenda mahali popote lazima utii. Lakini vijana wa kiume pia, kama huwezi kutii na kunyenyekea, hiyo itakusumbua. Wanasema hivi, usipowaheshimu walio juu yako, na wewe utafanya pendwa, utaheshimiwa. Kwa ni vizuri kama kijana jifunze kutii, jifunze kunyenyekea kwa waliokutangulia, jifunze kuwa karibu na watu. Kuna vijana wengine unakuta wanakimbia kimbia tu, hawakamatiki kama kambale. Bwana asifiwe.
Yaani kaingilia hapa, katokea hapa, yaani umuelewi, yuko nusu nusu, ameokoka, yaani umuelewelewi. Lakini tunaenda nao pole pole. Jamani, haleluya. Na ndio maana unakuta mabinti zangu, hebu jifunze kunyenyekea, kutii. Na ndio binti mwingine mchungaji akasema, baba, nimempenda binti yule. Yaani baba, unaona kabisa huyu binti ni mapepe, lakini naomba Mwenyezi Mungu tunachokisema kije kufanyika mabadiliko. Unampa kabisa huyu binti, unajua kabisa binti huyu ni changamoto. Wachungaji watu tunaelewa. Ila kwa sababu wote tumepewa na Mungu, unasema labda yamkini akimpata Joshua aweza kubadilika. Lakini sifa kabisa ya 60% hazipo. Lakini tufanyeje? Kanisa ni gereji, atakulia mbele kwa mbele. Jamani, haleluya. Tutasaidiana hapa hapa, tutachonga chonga, maana hata mawe huwa yanagongwa na nyundo mpaka yanakaa vizuri. Kwa nasema Mwenyezi Mungu nisaidie, naozesha jambo hili, lakini utanisaidia jinsi ya kupata nyumba za kugonga gonga, na nyundo ni neno la Mungu, ni neno la Kristo. Jamani, haleluya. Kwa unafungisha ndoa kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, lakini nafsi yangu sasa, Mwenyezi Mungu nisaidie kunipa nyundo. Maana mabinti, wewe ni ushuhuda, wewe ni kielezo, wewe ni kila kitu, ni mama wa familia, ni mama unayetegemewa kuwa na watoto wa kutosha, ni mama unayesaidiwa kuja kuwa familia nzuri. Sasa ukiona binti ni mkorofi hajaolewa, yeye akiolewa, yaani hapo alipo ni ukorofi ambao yani bado imefunikwa na hofu hofu zile, na hofu za vijana na nini na nini, naogopa kina Devi kina nani, wanaweza kusema unasemaje. Lakini sasa jiulize, akifanikiwa akamweka ndani, ule utu wa kale sasa ukafunuka. Kwa baba, vijana ni vizuri kuomba pia. Ukiomba Mungu hata amekupa mtu huyo, utajua namna ya kwenda naye. Jamani, haleluya. Lakini kijana pia huna ushirikiano na wenzako, hata kwenye michango ya vijana haupo. Ndio maana hapa tunajaribu kugrade watu. Tunataka Mungu alibariki kanisa la watu wa Mungu. Na namshukuru Mungu, kanisa la Mafiga watu Mungu amewabariki. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Kwa nini? Hii michango unayoona kama kijana, jiwekee msingi bado asubuhi. Ukishafika miaka 70, umebakiza miaka 10, hizo baraka utazitekaje watakatifu? Baraka zinaanza asubuhi. Nilikuwa namwambia mwanangu, simama, tuende naye juzi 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 Kilombero huyu shambani. Ni kama mwanangu, umri wako huu ndio umri wa kuteka baraka. Wanapofika mahali pa kutoa, usirudi nyuma. Umri ukisogea, tayari akili imefanya pendwa, akili imeshajichanganya, uwezo wa kutoa hautakuwepo, utakuwa mbishano. Kwa lazima utii yale ambayo Mungu anataka ufanye. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Luka 2:52. Anaanza kujitambua, mimi ni mtu mzima na uwezo wa kuvaa vizuri. Mambo ya kuvaa vitovu vinakaa barabarani, mambo ya kuvaa sikioni kinakaa barabarani, mambo ya kuvaa kifua kinakaa barabarani. Ameanza kujua kwamba kifua ni cha heshima, kinamsubiri Debora, kinamsubiri Sofia. Ameanza kuelewa. Jamani, haleluya. Ameanza kuelewa kwamba huu mgongo huu sio kupeleka barabarani, huu mgongo ni special kwa ajili ya nini? Amanda, kwa ajili ya watu mbalimbali. Yani wameanza kuelewa. Yani ndio ukuaji huo. Yani leo nilikuwa niko pale naona machozi yanatoka. Vijana wangu wameanza kuvaa vizuri, wameanza kuvaa kaunda suti. Hawa wanaitwa watumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Haleluya. Wanasema hivi, vile baba alivyo ndivyo watoto walivyo. Nilivyoona nimevaa kaunda suti, wanangu wamepaka kaunda suti. Sasa Mwenyezi Mungu nalipa. Unapokuwa malezi lazima abadilike. Hatuzai kizazi cha wahuni wahuni, walevi walevi. Yaani unaona mtu hajui nguo kanyosha saa ngapi, vurugu vurugu. Yesu kafufuka akaacha misanda mle mle. Ndivyo walivyo vijana wa kiume wengine, ila hapa hawapo. Hawachani nywele, hawapigi mswaki, hawasugui mini magaga kwenye miguu. Ni shughuli kutii. Yaani Mungu anafundisha utii. Alikuwa akimpendeza Mungu na nini? Usiniambie tunampendeza Mungu, usinifuatie maisha yangu wewe. Hiyo ndio umepata wapi?
Usipotufurahisha sisi na Mungu huwezi kumfurahisha. Jamani, amina. Andika. Ni vizuri kijana uwe na muda wa kutafakari neno. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho faida penda. Kama huwezi kutafakari neno, tafakari vitu vya ajabu ajabu. Maana unaota si unaweseka. Maana unaota si umeoa ndoa usiku. Maana unaota si umepelekwa na mizimu. Maana umeota umebebelewa kwa machela. Usomi neno wewe. Kwani usiote unafungua duka, usiote unakwenda kanisani, usiote unaimba pambio, usiote unaimba praise and worship, usiote unafanya jamaa sinalipa hiyo pendwa. Kwamba leo nimeota naongoza nini? Praise and worship. Unaota vitu vya kufa kufa tu. Ukiona kijana umeona mwanamke anayependa kuotaota, mimi ndoto ya kufa, nimeota nimebeba kwenye machela, nimeota. Mwanamume na kazi. Utasikia tu mume wangu amka amka amka. Nini? Nimeota tunakuzika. Si ndio vimejaa? Maana kwenye praise hayupo. Kwenye vijana hayupo. Kwa wababa hayupo. Nini tena kingine? Kwa mama hayupo. RGC hayupo. Adonai hayupo. Kwenye kaya kina mama hayupo. Kwenye kupiga gitaa hayupo. Kwenye kufagia kanisa hayupo. Kufagia vyoo hayupo. Kumwaga zege hayupo. Kutoa sadaka hayupo. Kwenye michango hayupo. Amejaa kufa kufa. Si mtu akupigia si baba, nimeota nimeanguka. Ndoto gani za ajabu hizo? Hutafakari neno.
Na pia tumepata wasaa mzuri au nafasi nzuri ya kuzungumza na baadhi ya vijana wa mahali hapa kwamba ni nini ambacho wamekifanya toka siku ya Jumatatu ambapo wiki ya vijana ilikwenda kuanza. Ni mambo mengi sana. Karibu ungani nasi ukapata kwenda kuwasikiliza. Usitoke hapo ulipo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, napenda kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Neema Selemani Ali.
Amina, asante. Madam Neema, mpenzi mtazamaji angependa kufahamu kwa ufupi zaidi au kwa uchache zaidi kwamba ni vitu gani au ni nini ambacho kimefanyika toka siku ya kwanza ya wiki hii ya vijana, toka siku ya Jumatatu mpaka kufika hivi leo siku ya Jumapili ambapo imefanyika ni kilele cha hitimisho la wiki ya vijana.
Ni mambo mengi hasa katika huduma nyingi na kufundishana katika kiroho na kimwili, maisha ya kijana anavyotakiwa kuwa na pia katika jamii inayomzunguka, kwa wengine hata kanisani pia. Yako mambo mengi ambayo kijana anatakiwa kuyafanya hasa katika kutumika mbele za Mungu na jamii inayomzunguka, kwa nyumbani kwake na jamii wengine pia.
Kwa uchache zaidi, ungependa kumshauri nini kijana ambaye anakutizama wakati huu? Ungependa kumshauri ni nini kwamba baadhi ya vijana sio wote ambao wanajua kwamba ambao wanafahamu umuhimu wa kutoa muda wao kumtumikia Mungu?
Umuhimu upo kwa kijana yoyote anatakiwa kumtumikia Mungu. Na kijana yoyote anapotoa muda wake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, inakuwa ni neema kubwa kwa Mungu. Ili Mungu aweze kusaidia wewe mambo yako, ni lazima na wewe kama kijana utumie muda wako kumtafuta Mungu. Hasa katika mambo mengine ya kazi, biashara, ni vizuri kukutanika pamoja na vijana wengine katika wiki kama ni hivi. Kwa hiyo yapo mambo mengi ya kujengana kama vijana. Hivyo umuhimu upo wa kukutanika kama vijana.
Kwa majina naitwa Gabi Lickson Chisunga.
Amina.
Ni mshirika wa hapa Galilaya Temple Mafiga. Nimeokoka na mpenda Mungu.
Amina. Mpenzi mtazamaji angependa na kutamani pia kushare kile ambacho uwape taarifa na kuwajuza kwamba ni nini ambacho kilifanyika mahali hapa toka siku ya kwanza, siku ya Jumatatu mpaka kufika hivi leo kilele cha wiki ya vijana mahali hapa. Kwa ufupi zaidi upate kumfahamisha kwamba ni nini na nini kilifanyika mahali hapa.
Katika wiki hili la vijana limefanyika kuwa baraka sana katikati ya sisi vijana, kwa sababu nimeshuhudia vitu vingi ambavyo tumekwenda kuvifanya sisi kama vijana juu ya kanisa hili. Tumefanya mambo mbalimbali, moja likiwemo la kuwaona watoto yatima, kwa namna nyingine watoto wasiojiweza Kama vijana tumeonyesha nguvu na uwezo tulionao, tukaenda kuwatia nguvu, tukawatia moyo kwa kile tulichoweza kukifanya sisi kama vijana. Hivyo tukaendelea na shughuli mbalimbali hapa kanisani za kimazingira kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa, kwa sababu sisi kama vijana tuna nguvu. Kwa nguvu zetu tushaenda kuzionyesha hata katika mazingira, kuyaweka sawa kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Amina. Kwa kumalizia kwa uchache kidogo, umfahamishe mpenzi mtazamaji kile ambacho wewe umekichukua, ambapo yani ile jambo la muhimu ambalo umelichukua kutoka kwa mhubiri wetu kwa siku ya leo.
Kutoka kwa mhubiri wetu siku ya leo ameongelea vitu vingi, lakini kama mtazamaji naweza kumjulisha vitu ambavyo ni muhimu, likiwemo swala moja la utii, kwamba kijana akiwa na utii basi hata katika mafanikio yake katika Mungu yanakuwa ya viwango vya kitofauti sana.
Kama ulivyoweza kusikia, na hayo ndiyo yaliyojiri katika wiki la vijana mahali hapa. Tunamaliza kwa kusema ya kwamba neno la Mungu ni msingi wa maisha ya kijana. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa akaunti yetu ya FMM ama FPCT Mafiga Media. Usisahau kutufuatilia katika Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Tunakutegemea wewe. Kijana ni nguvu ya taifa na kijana ni nguvu ya kanisa. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi hosti wako Amanda Sungula, Amanda Ziamanda. Asante na ubarikiwe. Kwa heri.